Sasa hii damu ya hedhi, kuna baadhi ya wanawake wanaenda siku 15, kuna baadhi ya wanawake kila mwezi wanaingia hedhi mara tatu. Damu ya hedhi kuna wanawake wanaenda mbio nayo mpaka wanapelekwa hospitalini kuchomwa sindano na bado haikomi. Sasa leo umma utuelekee, makameramani, leo nataka kutoa msaada, japo msaada wangu haukamiliki. Nisikilizeni katika sekta ya afya leo, wenye hedhi na wenye bawasiri wataenjoy. Hizi istihadha hizi damu za ugonjwa hizi au hedhi zenye matatizo ziko za aina kuu tatu, kila mmoja ili aliweke kichwani mwake. Na kuna baadhi ya matabibu akija mtu ana tatizo tu, period zangu hazisimami au period zangu haziji, dawa ndio hiyo hiyo tu. Hiyo dawa inaotibu kila kitu ni dawa gani hiyo? Kwanza lazima ujue mfumo wa vile vitu. Hizi damu za ugonjwa ziko za njia kuu tatu. Kuna damu ya istihadha iliyosababishwa na jini ya kishetani, na dawa yake ni simple sana. Wanaosumbuliwa na hedhi wapelekeni maneno haya. Kuna damu ya kwanza ni damu ya kijini ya kishetani, lakini kuna damu ya pili ni ya hormone balance. Mtu ana tatizo la hormone akawa anatokwa na damu. Sasa Sheikh, huyu mtu hana hedhi ya kijini, ana ya hormone balance, umpe dawa za kijini anaponaje? Waganga, watabibu, mara kwa mara tuwe watafiti, tuelewe hali za maradhi. Ukiingia faidha kunta fi shay'in fakun fihi, ukiingia katika jambo kuwa serious na lijue vilivyo. Unaweza ukapata bahati ya kukusanyiwa umma alafu haja zao hazikamiliki. Hedhi ya tatu pia ijulikane mapema. Hii ni introduction ya cancer. Kuna mtu anatokwa na hedhi tu hamjui, kumbe ni introduction ya kupata saratani. Kila mwenye shingo ya kizazi ilianzia kwenye periodi, mpaka mnampoteza mtu tayari kashaoza huko chini, anaenda kaburini. Sasa tumefahamiana vizuri.